Kama nilivyokuambia bado tuko kwenye party ya comedians. Bana, hili ni party fulani hivi ambalo limewakutanisha watu wengi. Mchana mchana Mwanya sikukuona. Na nimekuja kuona mishale ya usiku.
Mchana sikuwepo, nilikuwa kwenye majukumu kidogo. Ila nilipomaliza mambo yangu nikasema ngoja nipitie hapa.
Au ulikuwa unajaribu ku maintain brand?
Amna, nilikuwa tu na kazi kazi kama mbili tatu, si unajua tena kazi za watu tena mapromo manini, matangazo ya watu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima nimalize ndo nije hapa.
Inakuwaje lakini?
Ni fresh kama kawaida.
Kama kawa. Mr. Mwanya baada ya kuona wenzake wamenunua magari, naye alitamani kununua gari na alituambia kabisa, bwana, na mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Umeishia wapi?
Nafikiri kila muda kila kitu kina wakati. Nafikiri huu ni wakati wangu sahihi sana wa kuwa na usafiri na nimefanya hivyo. Na ni mara baada ya kukutana na changamoto nyingi, unajua tayari simu zimeshakuwa ni nyingi, maeneo unakuta mtu hufiki kwa wakati au unafika ndio kwa wakati lakini unatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo nikaona nina kila sababu ya kuwa na usafiri. Kwa hiyo nimefanikisha then na focus na vitu vingine tena.
Umenunua gari aina gani Mr. Mwanya? Pia by the way sijaona umepost au mimi ndo niko nyuma ya wakati?
Nilipost, unajua Mungu akishakutendea baraka fulani anapenda u be proud of na u highlight watu kwamba yes nimebarikiwa. Niliposti. Mimi usafiri wangu mimi ni wa kawaida, ni Crown, ni athlete, ni model.
My dream car.
Of course ni gari ambayo nilikuwa naiwazia muda mrefu. Ndio maana nimefanya maamuzi ya kuichukua hiyo. Ningeweza kuchukua gari nyingine lakini nilipenda sana hiyo.
Hivi ilikuwaga kwenye mipango yako au uliona ni gari ambayo iko ndani ya bajeti zako?
Yaani bajeti yangu mimi ilikuwa juu. Yaani kwa bajeti yangu mimi ningekuwa na uwezo wa kumiliki gari yoyote ile. Kwa bajeti yangu ambayo nilikuwa
Gari yoyote Mr. Mwanya?
ya vijana, achana na haya ma V8 sijui ma Prado manini ma Range Rover hizo milioni 200 300 no. Lakini kwa bajeti yangu mimi hizi kampuni nyingine zote ningeweza kumiliki. Imagine milioni 35, milioni 35 haitoshi.
Nyingi sana.
Kwa hiyo ningeweza, lakini mimi nilikuwa napenda sana Crown kwa sababu ya muundo wake na yaani imekaa kiujana. Unajua kuna magari ukimiliki unaonekana kama mzee hivi.
Clown of course ni dream yangu pia, ni dream ya yule pale. Yaani gari ambayo anawishi sana kuwa nayo.
Ndio hivyo.
Juzi juzi tumeona comedian mwenzako Eliudi alitupostia bwana kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba ameibiwa. Of course by that time naona ile story nilisikitika sana kwa sababu wenyewe ni mmoja kati ya watu ambao kila siku mnapambania ndoto zenu, mnajaribu kuvipata vile vitu ambavyo mlikuwa mnaviwishi zamani, inakuja kutokea watu wanawarudisha nyuma kwa sababu ya faida zao wao binafsi. Mi nataka kwanza kujua ulijisikiaje ulivyoona, na baada ya wewe kumcheki Eliudi kama mwanao ulimwambiaje pia?
Of course nilijisikia vibaya kwa sababu kama mtu ameanza from the beginning mpaka anaanza kuachieve vitu afu then anarudishwa nyuma kidogo inakopo
Nakata.
inakata. Nilimtia pole nafikiri hata kwenye ile post yake, lakini pia nilikuwa na muda wa kumpa pole, I mean privately, pole ndugu yangu na vitu kama hivyo. Ila hapo hapo pia nilichukua funzo kwamba tunatakiwa tuwe makini.
Okay, hapo ndo panakuja.
Yaani kuna muda na nyakati unaweza ukahisi unapendwa kweli na namba kubwa ya watu, lakini bado isiwe sababu ya wewe kutotendewa ubaya muda na wakati wote. Kwa hiyo tunachotakiwa tujue ni kwamba tuwe na ways za kujilinda wenyewe. Umeona, kuna mbali na Mungu, lakini kuna namna zile za kibinadamu tujitahidi kweli kujilinda. Yaani maisha sio marahisi hivyo. Sisi tunapanga hili, maadui nao wanapanga hili, na hatujui maadui pia wanatokea upande gani.
Okay.
Yeah. Ila kwenye swala la I mean, kama changamoto Eliud ameweza kui overcome mapema kwa sababu tayari ameshavuka na ni mtu ambaye tayari kashafanikiwa. Kwa mapema tu amerecover, amerudi kwenye, na ukifuatilia hata kwenye posti zake za hivi karibuni halilii gari wala halilii taa, analilia tu suti. Suti
Hapo nikataka nikuulize.
ndio
Unahisi kwa nini suti yake ya njano imemuuma kuliko vitu?
sababu ile suti ndio inaingiza pesa nyingi sana. Gari ni luxuries, zile vitu vilivyopotea Vinaweza vikaekeka tu mapema na kuna kitu ambacho kinaweza kikabadili muonekano wa gari. Lakini suti ile ikipotea kabisa kabisa, na ndo suti ambayo ilikuwa inaingiza vitu vingi kwenye baadhi ya content, baadhi ya matangazo inaonekana vizuri, ni kitu ambacho ukweli kinamuathiri kwenye kazi zake. Kwa hiyo ndio maana unaona anatumia nguvu kubwa kuifanikisha kuipata tena ili aendelee na kazi.
Lakini suti pia si zinashonwa, Mr. Mwanya?
Sasa ya sampuli ile ile ya namna ile ile, na ukizingatia ametumia gharama kubwa sana kuitengeneza ile. Ila kama akiikosa maana yake hana namna yoyote, inabidi tu aingie mfukoni atengeneze ile.
He, kwani kuna harakati za kuitafuta?
Anaitafuta yeye, mbona hujaona? Mara yeye mwenyewe kashachanganyikiwa, mara aione kanisani, mara aone Zanzibar, mara aone sijui Katavi, mara aone yani
Bwana, suti imeonekana sehemu zote. Sawa, labda kitu cha mwisho, ongea na baadhi ya watu ambao wanatamani sana unachokifanya. Baadhi yao pia naona una namba kubwa sana ya watu wanaofuatilia, watu ambao wanapenda sana kazi zako. Kijana anayetamani kuwa Mr. Mwanya, unatamani apite misingi gani aweze kufikia hata nusu mafanikio yako?
Ni uthubutu, ni uthubutu. Yaani hakuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuachieve kitu bila kujaribisha au bila kufaa kukiweka kwenye utekelezaji. Zile habari za kusema nitafanya, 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 hizo ndo zinazochelewesha hizo. Kwa hiyo ni uthubutu. Siku hizi kuna modes nyingi sana za kufikisha maudhui. Simu kila siku zinatolewa. Saizi kuna hadi ways za kukopesha. Kwa hiyo ni mtu tu kuamua kutafuta kifaa chake na kuweka kipaji chake kwenye mtandao. Kikiitika basi ndio hivyo, unakuta maisha yanabadilika.
Swali la mwisho Mr. Mwanya, hivi ni comedian wa aina gani akiwa na tabia fulani wewe scroll naye hawezi kuwa mshikaji wako kwa namna yote?
Sasa hapo tunarudi kule kule tu, snitch, snitch, mnafiki, umeona, mgombanishi ambaye anachukia maendeleo ya watu. Yaani mimi naweza nikawa na comedian hivi tunapiga story. Akiingiza story ya kumchukia mtu yoyote with no any reason ya kueleweka, mimi nakuwa naona. Yaani siwezi naye kwa sababu naona kabisa kama kaweza kumchukia mtu fulani muda na wakati wowote, au mtu ananibadilikia.
Ishawahi kutokea, lakini hiyo nikaa tu na mwana anakuja kuongea stories za mwanamke.
Inatokea. Hiyo inatokea, wapo, hawakosi, hawakosekani, wapo sana. Kwa hiyo wakiwa na tabia kama hizo za kisnitch snitch, tabia za kike kike pia, mimi hamna, hatuwezi.
Tabia za kike kike ni tabia zipi? Tabia za kike kike kwa mwana.
Unakuta comedian anajiuza labda, au comedian unakuta labda muda mwingi unakuta anafanya vitu vya kike kike na nini, inakuwa mimi inakuwa inanikata. Yaani siwezi kuball naye, siwezi kabisa.
Na hii vita mimi ni bora kuliko mtu mwingine, kuliko komediani wote labda wengine, nasikiaga sana hizo kwenu. Wewe umejiweka mbali sana na hivyo vitu.
Hiyo spirit inabidi iwe kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akasema jamani, mimi kwenye comedy mimi ni wa mwisho au mimi ni wa tisa. Hakuna, hutakuja kusikia. Kwa hiyo ni spirit nzuri.
Lakini siku unaona, yani sometimes Mr. Mwanya unaona kabisa mbona fulani anafanya kuliko mimi.
Yaani kila mtu ni bora kwa nafasi yake. Mtu yoyote yule akisema yeye ni bora, hata kama ana followers watatu, yaani amini ni hivyo, ni bora, ni bora sana. Na hatuwezi kujua. Huenda baada ya muda kidogo mkaamini, huenda watu wengine wanachelewa kuamini. Kwa hiyo mtu ile ni spirit nzuri kwa mpambanaji yoyote kwamba yes, mimi ni bora kuliko ni yoyote. Kwa hiyo mimi nikiwasikiaga nasema yes, hiyo ndo spirit nzuri. Mimi pia naaminigi hivyo pia, mimi ni bora kuliko ni yoyote ule kwenye hili taifa.
Hata wewe pia unaamini hivyo.
Iko hivyo.
Juzi nimeona mwanao Clam na nadhani alienda Kongo. Baada ya kwenda Kongo alishare clip yake ya mapokezi na nini. Kicheche pia alishawahi kwenda Kongo. Kicheche anadai baada ya yeye kutoka Kongo mlimdhihaki. Anaamini hakuna comedian ambaye ali appreciate kitu ambacho alikifanya Kongo. Nikaona pia naye anaanza kurusharusha maneno kwamba King of Comedy ni mmoja, alichokifanya hawezi kufanya mtu yoyote. Unaamini alichokifanya Kicheche Kongo, Mr. Mwanya na umaarufu wake wote na content zake zote ambazo alishai kufanya zimeenda. Ni kweli huwezi kufanya kama alichofanya Kicheche?
Yaani kungekuwa kuna uwezekano sawa, kabla ya hiyo, maana huwezi ukatoa majibu ya moja kwa moja kabla hujafanya research. Au kama
Sasa researches kupitia video zao.
yani iko hivi, umeona kule wameenda watu wawili sawa. Yaani kungekuwa kuna uwezekano kwa sababu kuna hao watu ambao wana host hayo matamasha hayo mashow sawa. Hao watu kama watakuwa na access ya kuwatafuta na watu wengine pia. Tukiwa na comedian 6 7 8 9 10, pale ndo unaweza ukatoa majibu Sahihi kwamba ni yupi anakuwa na impact kubwa sana akiwa nje ya hili taifa. Sawa, wamefanya vizuri vizuri, yani hakuna hata msanii wa mziki unaweza ukampeleka kwa vile ambavyo wao wamefanya na wamewakusanya. Wamefanya vizuri sana, ila kwenye kujilinganisha na makomedian au kwenye kudhihaki makomedian ambao hawajaenda kule, tungetoa period kwamba hem, ngoja au wanao host hatujui wata host wengine kwa muda gani na kwa kipindi gani na wana condition zipi. Though mimi walishani approach, pesa ambao waliweka wao ni pesa ndogo sana kwa upande wangu, ilikuwa ni dola 3,000.
Ilikuwa kama kiasi gani? Ah, Mwanya, usifanye hivyo.
Dola 3,000.
Dola 3,000 ni sasa na
Yaani mimi nina uwezo wa kwenda pale, sawa, wakaingiza dola zaidi ya 50,000, laki. Sawa, sasa dola laki naamini hivyo kwa sababu kule wanatumia dola, kiingilio dola 100, dola 100, dola 50 ndio kiingilio cha chini.
unaamini
VIP mpaka dola 500, sawa. Sio nipata vizuri. Kwa hiyo wana uwezo wa kuingiza dola 50,000. Sasa kwenye dola 50,000, dola 100,000, mimi ukinipa 3,000 umeni harass, umeni exploit much. Sawa, zile flight zile ni vitu vya kawaida. Kwamba eti nitakusafisha na ndege, sijui nitakupa sijui hoteli, nitakupa mademu, vile ni vitu vya kitoto. Mimi si vitizamii.
hivi ina maana okay.
Kwa hiyo kwa biashara yangu mimi sikuweza kukubaliana nao. Sawa. Ila the time mimi nimepata smart people wakaja wakani approach tukafanya biashara, mtaona pia impact yangu. Kama nitafeli, kama nitafaulu, mtaona. Kwa hiyo ni swala la muda.
Hivi na hii hapa kama juzi pia nimeona nani huyu wa stand up comedy ambaye anaigiza na kina Lamata, Joe Master. Hivi mchekeshaji kuweka price yake kwamba mi bila milioni 10 sifanyi kazi ni kitu sahihi?
Ile sasa ile inatakiwa uwe umevuka kabisa. Inatakiwa uwe na yaani inatakiwa uwe unajiamini kwamba yes, mimi tayari nimeshavuka, kwa maana ya kama bila milioni 10 hufanyi kazi na mtu yoyote, maana yake hata ikiwepo milioni 9 na laki 9 maana yake hufanyi. Kwa hiyo inatakiwa, kuna muda na nyakati kweli inatokea tunakuwa kwenye conditions fulani, lakini kuna uhalisia.
Sasa hiyo si roho ngumu.
Sometimes tunakuta au kunakuwa kuna ukame.
Mimi nakubali sana unaongea.
Umeona, kunakuwa kuna ukame. Kwa hiyo wakati unaongea hizo kauli, make sure ni 100% umejikamilisha, yani umeshafanikiwa tuseme kwa lugha nyingine, kwa sababu pale maana yake umewazuia watu kukufuata, watu ambao wanajitafuta, watu ambao ni wakati, watu ambao wamepungukiwa kiasi kidogo kwenye hiyo condition yako, umewazuia kwamba msije kwangu. Umeona? Lakini watu wengi sana wanapenda kutumia hii njia ya kila kitu kinafanyika sirini, on privacy. Yes, utanicheki. Kuna muda mimi naweza nikafanya kazi yako bure, nategemea na nyakati. Kuna muda naweza nikafanya kwa kiasi kidogo, unaweza nikafanya kwa kiasi kikubwa sana, inategemea na nyakati. Kwa mfano kama mimi ukinifuata nikiwa na deals 5 6 mkononi mwangu, ukinifuata kwa wakati huo utachezea za uso.
Okay.
Kwa sababu lazima nikutajie gharama kubwa zaidi ili nikukwepe, ili nimalizane na hao.
Ila sasa akijaa
Kwa sababu wewe umevuka, unaweza ukatoa kile kile kiasi kikubwa ili bado upate huduma yangu. Na kuna muda naweza nikawa sina kazi yote mkononi, nikaitafuta hata kwa gharama yangu nikapunguza au nikawa chini ya gharama yangu kwa sababu sina kitu chochote mkononi. Sababu tunaishi kila siku, tunahitaji kuishi, mahitaji ni mengi sana.
Sawa, kitu cha mwisho kwa mashabiki zako?
Au wategemee kazi nzuri, of course kazi nzuri. Tumekuwa tuna mapumziko mafupi siku mbili tatu hizi na nini, lakini siku zijazo hizi kuna kazi nyingi nzuri bora zaidi. Yani kwa maana ya tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Kwa sababu tumeboresha ways za production na nini, tumenunua mavifaa na nini na vitu kama.
Na makamera maneno. Sasa hapo hapo. Mimi naye nilikuwa nimesahau hichi kitu. Kuna baadhi ya watu wanachukulia pia poa kama ulivyokuwa unaongea. Kuna mtu anasema wale kina Mr. Mwanya, wale kina Ndaro ni watu fulani ambao ukiwapa 100,000 wanachapa tu.
Sasa inategemeana, huenda kuna comedian alipokea kweli kwa mtu kaweka ile
Mbona fulani anachukua?
ka generalize, lakini sometimes wanatukosea, unajua, kwa sababu unaweza ukamapproach mtu ukamuomba ukamlilia, kweli yule ni binadamu akakukubalia, alafu ukishamkubali, alafu akishakubali unaenda unamuua sasa sehemu tofauti tofauti.
Ukishakubali.
Umeona kwamba yule bwana yule ni kwa kiasi fulani, kumbe wewe ulilia sana, ulilia mno, si umepata vizuri. Lakini ni kwamba we are very expensive na tunaelekea huko, lakini bado humanity bado ipo, sisi ni Watanzania. Unajua, inawezekana mtu anakaa anaomba umsupport, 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 kapungukiwa ukamwacha kwa sababu tu ya conditions zako. Kwa sometimes walinde status zetu, wasituue.
Wasitue. Mimi najisikia vibaya sana kama mtu akanirate tofauti vile ambavyo mimi nilimbenefit yeye kwenye biashara zake, na kwa najisikia ovyo.
Bana, nashukuru sana.
Bless.